Kuna ugumu gani kufanya kazi na wasanii wakubwa, especially ukiwa ni producer ambaye bado ni kijana na mtu anakuamini vipi? Changamoto zikoje?
Changamoto nyingi sana. Unajua unavyokutana na msanii mkubwa, cha kwanza unatakiwa uwe mtu wa kuwa mbunifu. Umwaminishe kwamba mimi nafanya hiki kitu ambacho wewe mwenyewe nyimbo ikitoka watu wawe masikioni wasikie kitu tofauti.
Mm.
Kwa hiyo unavyokutana na msanii mkubwa lazima nifanye kitu ambacho kitamfanya akisikia beat yangu achanganyikiwe, aone kabisa kwamba hii sasa noma sana. Kwa hiyo waga nakuwa naandaa playlist zangu za beat zinakuwa noma sana. Najua msanii kitu gani ambacho anakipenda. Nafanya vile vitu vyote ambavyo akisikia beat apindui. Kwa hiyo nikimsikilizisha basi amenasa.
True that.
Mm.
Nice. Karibu sana. Kuna video ambayo pia tuliiona ikitrend kwenye mitandao ya kijamii, wachezaji wa kike wa mpira wa miguu Marekani wakiwa wana complain kwamba hawataki tu mechi za wao kwa wao, wanataka pia wapewe nafasi ya kucheza mechi wao na wanaume, kwa sababu wakiwa wanaamini kwamba wana uwezo mkubwa sana, kwa sababu kwenye ligi zao za wanawake wamekuwa wakifanya vizuri tofauti na ligi za wanaume.
Mm.
Wakapewa ile opportunity, lakini walipangwa wachezaji, wanaume walipangwa wachezaji watatu tu, wanawake karibia timu nzima, na wakafungwa goli 6. Kwa upande wenu hasa hasa huku Bongo, mshai kutamani kitu kama hicho? Kama bwana Taifa Stars icheze na Twiga Stars, you know?
Twiga Stars.
Hapana, hatujaitamani.
Hapana. Lakini ikitokea imepangwa, do you think mtatoboa?
Hapana, mwanaume ni mwanaume, ingawa si tunacheza mpira wa kiume, lakini mwanaume tofauti na mwanamke.
Yeah.
Kwa hiyo itaonekana tu pale mwanaume ni mwanaume, mwanamke ni mwanamke.
Ni challenge ipi kubwa ambayo umekutana nayo wewe ukiwa unaitafuta career yako, ukiwa unapambania kufika kule unakotaka kufika au ulipofika sasa hivi pia?
Challenge kubwa ni majeraha. Unapata majeraha afu unakuwa huna hela ya matibabu. Ya, ndio challenge kubwa nimepitia.
Hivi huwa mnapata pia mnatokea kwamba wenyewe kwa wenyewe mnapata majeraha, yani mnapeana majeraha?
Inatokea kwa sababu mpira ni mchezo wa kugusana, unaweza kukuta mwenzio amekupiga, umeumia. Yeah.
Real, real, real short and clear, ni timu gani ambayo wewe unaishabikia sana, especially bara la Ulaya huko wapi?
Man City na Barcelona.
Man City. Na timu gani ambayo you have a dream probably kuja kuichezea huko bara la Ulaya wapi?
Mm.
Napenda kuchezea Barcelona.
Barcelona.
Yes.
Ah, nice one. I like that. I like that. I like that.
Mm. Ningependa kumuuliza Opah, opportunity uliopata kwenda kuwachezea ni Besi?
Besiktas.
Yeah, Besiktas. Ni kwa ulitanguliza kwanza mtonyo au ni ndoto yako ilikuwa kuchezea timu za nje?
Mpira ni mchezo wa wazi.
Mm.
Tunacheza pia, mimi nasimamiwa na management. Kwa hiyo management yangu ndio ilinitafutia nafasi ile, wakaonesha video zangu, timu ikanikubali.
Mm. Mm. Mm, nice.
Nice one, nice one. Unahisi mtandao upi wa kijamii watu wazima hawatakiwi kuwepo?
Mimi nahisi TikTok.
Kwa nini? Kwa nini unahisi hivyo?
TikTok kunakuwa na mambo ya ajabu ajabu mengi.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi huko watu wazima sio sahihi sana kwa.
Yes. Tumeona wazee ambao wamekuwepo TikTok kama yule mzee wa TikTok yule, kuna yule dada mwingine sijui Linda wa TikTok, naye ni dada mmoja mtu mzima fulani.
Mm. Mm.
I don't know, probably, I don't know. Kwako wewe unahisi mtandao gani wa kijamii ambao watu wazima wasingekuwepo?
Nadhani TikTok, kwa sababu TikTok ilivyo, kuna unaweza ukawa una scroll unashuka chini unakuta watu wako live, alafu vitu wanavyoongea wanavyofanya ni vitu ambavyo make sense. Kwa hiyo ukiwa umekaa hata na mtu mkubwa, mtu mzima, kiukweli haiwezi kuleta maana nzuri. Kwa hiyo TikTok yani ni mtandao mfano wa kila mtu, yani ni mtandao fulani kila mtu yani anajimwaga mle ndani.
Mm.
Ndio maana ukiangalia Instagram ukiposti vitu vya kijinga lazima wakublock, wanakupulizia account, wanafanya nini.
Yeah.
Lakini Tony, ni umri gani ndo watu wazima tuseme? What do you think? Yani hiyo age limit.
I think dalili za utu uzima ni mvi. You know? Tukishaanza kuona mvi, I think ndo tunasema sasa wewe
Mm.
Of course, mvi.
age inakimbia. Kuna wengine ambao labda wana zile za ukoo, ndio.
Uh-huh.
Kuna wengine ambao wanajifanya hizi za ukoo lakini kumbe sio za ukoo, tayari age imekimbia.
Eh.
Kama age imekimbia.
Eh.
You know?
Yeah. So
But inategemea na wewe unajijudge vipi. Kuna mtu mwingine anaweza kuwa mdogo bado lakini akasema mimi ni mtu mzima, siwezi kufanya haya mambo.
mm. Mm.
You know, so I think it doesn't matter kwenye age, lakini ni ile mtu tu labda yeye ana agree kwamba hata wewe ukimuona unasema huyu Age go.
Imeenda.
Anafanya mambo gani haya kitoto? You know?
Ni mambo gani lakini ya kitoto hayo tunaona?
Sio kama hivyo TikTok. Me I think mimi nikizungumzia mitandao ambayo watu wazima ningesema wapumzike, ya kwanza ni TikTok.
Challenges kudance ama?
Ya pili ni Snapchat. Siwezi kutegemea kumwona mtu mzima anajisnap siku nzima, ana snap chakula siku nzima. Instagram it's okay, they can be there kwa sababu tumeona watu wazima wengi au wazee wengi ambao wameweza kufanyikiwa kwa kupitia Instagram, either kwa kupromote biashara zao. Kuna yule mzee anapromote sana viatu, I've seen that, na dress up so smart, labda kali nini, amekuwa recognized na Instagram vitu kama hivyo. So I think Instagram, Twitter, X huko wanaweza wakachili huko.
Facebook, LinkedIn.
Mambo kuja kutumia filter tena. Tena mjomba age go anatumia filter ya kimbwa.
Inawezekana lakini sio mbaya.
Wewe unahisi mtandao gani ambao watu wazima wangetoka?
Labda Snapchat sana sana. Yeah, sana sana Snapchat. Kwa sababu yani unajua mtu ana wengi wao wanapigaga picha za hivi. Unazijuaga zile za hivi? Yaani mtu anakupigia picha ya hivi yani. Umekula. Unajua huko huko wanakutana na vitu vingine kwa sababu young people wako kule wanajimwaga wana nini. Kwa hiyo pia kuna
Ndio unamkuta sasa baba mtu mzima yuko DM kwa binti ka 2000 kwa sababu amegoma kutoka kwenye mtandao.
eti. Yeah. Yeah. Ila pia wanakuwa vulnerable kwa scammers na vitu kama hivyo. Unajua wengi hawajui, mtu anaweza akabonyeza tu ile link kumbe hajui ana
Yeah, kwa sababu anakuwa Bonyeza hiyo link nikutumie picha zangu. Kumbe ndo amesaini credit card yake imeenda.
yes. Ehe. Au sijui umeshinda sijui kitu fulani fulani. Yeah.
Ulishawahi kutamani kutoka mtandao fulani wa kijamii na ulikuwa ni upi?
Nilitamani kutoka Facebook.
Kwa nini?
Nimewahi kipindi ndo naanzaanza Facebook, nimewahi posti vitu ambavyo mwenyewe sikutarajia kwamba nimeposti, kwa sababu ni picha ambazo zilikuwa na video zilikuwa kwenye simu yangu, afu nishaposti na watu wameona. Nilitamani kuifuta lakini nilishindwa.
Oh.
Watu hawajuagi, unajua mitandao ya kijamii kuifuta kufungua ni rahisi, kufuta account inakuwa deactivated baada ya mwezi au miezi mitatu saa nyingine ndio inakuwa completely activated. Anyway, tuende kwenye short break, tukirudi tutaendelea kupiga story humu ndani. Kama ulivyosikia kila mtu ana opinion yake. Wewe je, tuambie hapo kwenye comments, unahisi mtandao gani wa kijamii ambao watu wazima wangepumzika kidogo? Naam, we are back in the building. Ladies and gentlemen, boys and girls, 5 Selekt iko hewani right now.
Yep.
Kama kawaida, kama dawa, tunaendelea kupiga story tu humu ndani na kutaka kujua zaidi kutoka kwa wageni wetu pia na ile topic ambayo tunayo mezani kwa siku ya leo pia. Ushawahi kutamani kutoka kwenye mtandao wote wa kijamii?
Of course TikTok ya kwanza.
Upi ulikuwa? Kwa nini?
Kwa sababu TikTok ilivyo nikiangalia imekaa kama inataka comedian sana ili watu waweze kukufollow viewers. Unajua ilivyo ile inataka sio mtu ambaye yuko serious sana. Inataka mambo fulani ambayo yani mtu atacheka atafanya nini. Ndio maana unakuta wanawake wanapata viewers nyingi kutokana na challenge wanacheza, wamejifanyaje, wamefanya hivi. Kwa hiyo unaona kama ina mambo mengi sana inanichanganya.
Lakini bado upo.
Nipo tu lakini nipo sio kwamba eti ndio naizingatia sana. Hapana, utanikuta juu niko Instagram.
Nice.
Nice, nice, nice.
What is your biggest strength yako kama producer? Wewe unadhani strength yako ni nini? Ukijitofautisha na wengine.
Discipline.
Discipline.
Yes, of course na discipline sana.
Na weakness ambayo ulionayo?
Hiyo kawaida tu, hizi za kawaida tu. Lakini discipline ni kitu ambacho nimezingatia sana. Na nimejifunza ukiangalia kwamba unaweza ukawa hata hujui kufanya kitu, lakini discipline yako inakubeba sana.
Nice.
All right, all right, all right. Na ni dream ambayo ulikuwa nayo kwamba unataka kuja kuwa mchezaji mpira au ni mazingira labda, unajua mazingira labda familia, kuna wachezaji mpira wengi au mzee au nini, what up?
Mimi familia yetu ni ya mpira. Kwa hiyo nimekulia kwenye mpira, nilikuwa sina dream ya kuja kucheza mpira ingawa nimekulia kwenye mpira. Nilivyokuja kujitambua form 1 ndo nikaanza kudream kuja kucheza mpira. Yeah.
Na kwa sababu familia ilikuwa ina support, Kwa walikuwa wanakupa 100% ya support ambayo ulikuwa unaipata, si ndio?
Yeah, nilikuwa napewa 100%.
Yanga au Simba?
Yanga, Simba.
Yaani ipi unaishabikia?
Ah, sina timu.
Haiwezekani wala. Lazima kuna timu hapo moja hapo unaishabikia.
Sina timu. Hapana, mimi mchezaji sina timu.
Mchezaji gani wa kiume unamkubali sana?
Wa Ulaya, Tanzania.
Tuanzie nyumbani.
Samatta.
Samatta. Tukienda Ulaya.
Mbappe, Depay.
Nice, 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 nice.
Unajua Opah amekuwa akionekana kwamba amekuwa ni top performer player kwa hapa nyumbani kwenye Twiga Stars, lakini pia nje umekuwa ni top player. Nini kimekufanya uwe yani hivyo, yani discipline nini, unakuwaga unakeshaga mazoezini au ni nini?
Cha kwanza discipline. Cha pili mazoezi, kujituma, kwa sababu huwezi kuwa tofauti kama hufanyi utofauti. Kwa hiyo lazima ujitume sana mazoezini ili ukiingia uwanjani uonekane tofauti. Kwa hiyo ninafanya mazoezi binafsi ukiachana na ya timu, lazima tu nionekane na kitu tofauti.
Nice.
Unahisi wachezaji wa kike kwa Tanzania wako appreciated kutokana na kile ambacho wanakifanya au kuna kitu kinakosekana?
Kuna vitu vinakosekana tofauti na kwa wanaume, lakini kwa sasa hivi kidogo wanakuja.
Unakuja.
Yeah.
Yeah, sasa hivi naona kidogo at least people are waking up. There's talents over there. Oh yeah, ladies and gentlemen, boys and girls, nazidi kupiga story humu ndani, lakini nakumbusha tu msimu wetu wa Namthamini once again this year is back bigger and stronger. Kama tulivyokuambia, tumeweza, tumethubutu na tumefanikiwa mikoa 20 kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanasoma bila shida yoyote mwaka mzima. So huu ni mwaka mwingine tena na tunataka tuliendeleze hili gurudumu ikiwa ni msimu wa 8, na East Africa Radio pamoja na East Africa TV imeungana na taasisi ya elimu Tanzania, yani TEA, kuhakikisha kwamba hili jambo linakuwa kubwa na kubwa zaidi. Yes, sio taulo za kike tu ambazo tutazitoa safari hii, bali vitajengwa na pia vyoo vyenye usiri na usalama, yani maji safi, namaanisha kwa ajili ya mtoto wa kike pale anapokuwa kwenye hedhi, basi anakuwa na uwezo wa kwenda kujistiri bila matatizo yote, yani inamaanisha hakuna kukosa masomo kwa kisingizio chochote kile.
Heavy.
Naam, so na wewe pia unaweza kuungana nasi kuweza kuhakikisha hii campaign inafanikiwa kwa kuchangia popote pale ulipo, kiwango chochote cha fedha ambacho utakuwa nacho, sio mbaya, kuanzia shilingi 5,000 kwenda juu, basi inakuwa ni rahisi zaidi kwa kupitia namba zetu hizi hapo zifuatazo kwenye screen yako, ikiwepo ya M-Pesa ambayo ni 5999900, yani narudia tena 5999900, hiyo ni namba ya M-Pesa, hakikisha jina linakuja East Africa Television. Lakini pia tunao ya Airtel Money ambayo ni 0787633313, ambayo hakikisha pia jina linakuja East Africa Television. Bila kusahau pia CRDB account ambayo ndio hiyo hapo 015043193200, jina linakuja na mthamini. Lakini kama una mzigo wako ungependa kuwasilisha moja kwa moja East Africa Television, basi karibu sana Mikocheni Industrial Area, lete tu pads za taulo za kike. Lakini pia kama unasema bwana, mimi na uwezo wa kujenga vyoo viwili, vitatu, vinne, basi nina vifaa vya ujenzi, sio mbaya ukiviwasilisha hapa East Africa Television. Na mthamini nasimama naye.
Nasimama naye. Yes, Opah, kabla tujaendelea kwenda kwenye vitu vingine, je, wewe una mahusiano? Na ratiba yako yani iko vipi?
Ana boyfriend.
Kwa sababu uko huko bize bize, vipi hapo?
Mahusiano yapo.
Mahusiano yako una manage vipi?
Ila sina uhakika nayo, ila yapo.
Kwa sababu wewe
Hauna uhakika nayo vipi bwana? Unaweza kuwa mahusiano kama huna uhakika nayo.
kwa sababu wewe ni mfanyabiashara, sijui nini, sijui mara mchezaji mpira, so how do you manage?
Mchezaji mpira nje, ndani ya nje na nje.
Ndio maana nimesema yapo, sina uhakika nayo. Ila mtu yupo, kwa sababu kama ukiangalia kama sasa hivi sichezi Tanzania, nacheza nje, ila mtu yupo Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo huwezi kuwa na uhakika naye. Kama hapa ni toka nitoke nina miezi 10.
Ah, una uhakika naye. Si ukirudi unamkuta lakini.
Nimerudi. Ila mahusiano yapo.
All right, all right, all right.
Okay.
Bwana, girlfriend wako anakujaga studio sometime?
Niko single kwa sasa hivi.
Ah, kwa sasa hivi. Una muda gani toka umeanza kuwa single?
Miezi 6.
Ah, kwa sababu wasanii mnakuwa mnasumbua sumbua.
Mambo hamna ubize mwili, ubize umemchanganya. Hapati muda mimi.
Nice.
Alright. Sawa, kuna game ambayo tunaicheza hapa. Kuna herufi ambazo zita run kwenye screen pale. Alafu itakapo stop unatuambia ni mnyama, jina la mnyama yoyote yule ambao unahisi na jina lake linaanza na ile herufi. Sawa? Yes, tuanze na Oh, Papa.
Opa Clement.
Right now, ladies first. Z. Mnyama gani anaanza na Z jina lake? Sekunde zinahesabu.
Z.
Z.
Nyamazeni wengine msimwambie.
Hata hatuambii.
Nimefeli, nimefeli.
Sekunde zimeisha au bado zipo? Sekunde zimeisha.
Atakayefeli anafanyaje jamani?
Kuna mnyama ana Z na mistari mistari hivi, wanamuita zebra.
Sasa kichukua mimi.
Z.
Rahisi.
Tuambie sirudi hivi.
Yaani kirudi kwako, rahisi sana. Haya.
Okay, tena nyingine hapo.
Tunakuja kwa producer zamu yako. Hiyo Z tayari imeshapita. S.
Okay. Sungura wewe.
Sawa. Nice.
Sungura.
Sungura, nice.
Safi sana. I like that.
Okay.
Kuna hadi swala.
Hata simba.
Zamu yako.
Sasa kile umemwanzia hivyo na mwanza chini.
Ehe, ya kwangu utaniambia tu ni herufi gani?
Ehe. Nitakwambia herufi gani usijali. P.
Punda milia. Kwa Kiswahili punda milia, kwa Kiingereza zebra.
Angekuwa kizungu hii tungeteseka sana. Ila kwa sababu tumemix haya sawa. Okay. Zamu yangu mimi. Nilijua tu. Mnyama gani anaanza na X?
Yupo.
Hamna bwana. Hiyo mnanionea. Hapo kija kwangu mimi huwa mnanionea kinoma.
Twende bana.
Yupo.
Hamna mnyama anaanza na X bwana.
Yupo ti. Ah, twende nyingine.
Ngoja tuende V.
Ehe. V.
Viper. Yeah, ni nyoka.
Viper.
Yes, ni nyoka. Yes. Kuna snake anaitwa Viper. Wapo, tuendelee. Turudi kwako. Leo ndani pazito sana. R. Ya R hata mimi kuna mnyama anaanza na R. Hata kwa Kiswahili mnyama gani?
Ara yupo.
Yupo. Huko sekunde zimeisha. Mnyama gani?
Rabbit.
Sasa hapo sasa mnaua.
Wewe
Sawa, sasa sema sungula.
Sungura, zebra.
Hamna kurudia mnyama sasa tunakuelekea. Kwako.
Aya.
kwa hiyo
Tunaenda tena.
Nyingine.
Mbona naiogopa hiyo?
Tena nyingine.
W.
yupo jamani.
Yupo.
Tunauliza sisi. Yupo.
Yupo.
Weka mic vizuri, yupo.
Mike, Mike. Yupo.
Sekunde zimeisha.
Nisaidie.
Haya.
Wolf.
Kwanza.
Kuna wolf.
Hey, wolf yupo, kuna warthog, kuna water buffalo.
Kuna yes.
Yaani kwa Kiingereza ameweka kabisa haya Kiingereza.
Tulishasema tungekuwa tunatumia lugha moja hapo kuna watu mngesanda sana.
Kweli.
Haya, twenzetu.
Haya tuondoke.
Haya.
Oh.
Si ostrich.
Ostrich sio ndege kweli.
Sim.
Yule ni ndege.
Haya basi ox.
Labda ox sawa.
Yeah.
Ox sawa.
Yupo. Okay.
Hatari sana. Anyway, shout out sana kwa wale wote ambao na wanazidi kucheki show right now. Hiyo ni game ambayo tulikuwa tunaicheza kutaja tu wanyama. Nakumbuka last time pia tulicheza hii game kutaja nchi ambazo zinaanza na hizo herufi, so probably next time tutaenda kwenye ndege, huwezi jua, au tutaenda kwenye mikoa.
Yeah.
So stay tuned zaidi, lakini tutazidi kupiga story nyingi nyingi sana humu ndani as we kill time like nobody's business.
Yes, Ayo Tron, ni nini ambacho sasa hivi watu unataka wakisubirie kwako? Au what do you have for us?
Hawa wataimba.
Umetuandalia nini? Au utaimba na wewe sasa hivi?
Kuimba usitegemee kwanza, ila wategemee tu albamu yangu. So na album kubwa sana inakuja, nitaiweka wazi nikikamilisha. Yeah.
Nice, nice.
True that.
Kwako wewe Opa, what do you expect? What do we expect from you?
Kwangu mimi wategemee kwa sababu timu yetu Twiga Stars imeingia AFCON.
Okay.
Kwa hiyo wategemee kwa mara ya kwanza kuiona naivusha timu kwenda nusu finali.
Nice. Looking forward to that, looking forward to that. Oya, Hatuna mengi ya kusema, ndio wageni ambao tulikuwa nao studio kwa siku ya leo. Mitandao ya kijamii, Instagram kufollow wapi?
Opah Clement Instagram.
All right, pale.
Ayo Tron kwa Instagram pale.
True that. Ladies and gentlemen, it was a nice, nice, nice moment. The interview zilikuwa ni kali sana. So right now tunakuwa na mapumziko mafupi, tukirudi tunapiga story zaidi huku tukielekea kusign out. Now we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Na hii ni time ya Select Tech. Yes.
Yeah. Sasa leo bana tunaenda kuangalia ni namna gani ambapo unaweza kuweza kuzifungua zile tabs pale ambapo umezifunga kwa bahati mbaya. Let's go check it out.
Karibu kwenye Select Tech ya 5SELEKT, na leo tunajifunza kuhusu namna ya kurejesha tabs kwenye kompyuta endapo ukizifunga kwa bahati mbaya. Kwa watumiaji wa kompyuta, mtakuwa mashahidi ya kuwa mara nyingi unapofungua tabs kwenye search engine kama vile Google Search au umefungua tab yoyote ile na ikatokea bahati mbaya ukaifunga bila kukusudia, basi inakuwa changamoto kupata tabs zile zile za mwanzo. Hii hapa ni njia rahisi na fupi ya kurejesha tabs ulizozifungua na kisha ukazifunga kwa bahati mbaya. Fanya hivi: bonyeza alama ya control pamoja na shift zote kwa wakati mmoja wakati ukiwa umezishikilia hizo button, kisha bonyeza alama ya herufi T yenye kuwakilisha neno tabs kwenye keyboard yako. Mfumo wa kompyuta utakurejeshea kwa urahisi tabs ambazo ulikuwa umezifunga kwa bahati mbaya pamoja na vitu vilivyopo kwenye tabs hizo, na hautopata tabu ya kuanza upya tena. Njia nyingine za shortcuts ni kama vile kubonyeza control pamoja na herufi V kwa ajili ya kupesti. Na hayo ndio yalikuwa maelekezo kwenye Select Tech kwa siku ya leo. Sharti ya maelekezo ni kuyafuata, usipofuata maelekezo basi nitakuelekeza. Shout out kwa Modo kuhakikisha kwamba maelekezo yamenyooka kabisa. Na kwambiaje, usipojituma utatumwa, usipojiita utaitwa. Mimi naitwa BA Baraka aka Blessing Teba. Pale Instagram napatikana kwa jina moja tu la blessing_Teba.
Now we are back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, we time like nobody's business. Big shout out ziende kwa wale wote ambao mkiwa mnaangalia show nyumbani, na in time ya kudondoka na zile comments ambazo ziko mezani baada ya kumaliza na Select Tech.
Yeah.
Yeah.
Exactly. Tunaenda kusoma comments zenu kupitia Facebook na tunaenda kumcheki hapa Ausi Ibrahim anaenda kutuambia kwamba anavyoona kwamba ni mtandao gani hawa watu wazima hawapaswi kuwepo. Anasema kwamba ni TikTok, Snapchat, huko ni kwa wadada wanaopenda kujipodoa. Baraka Mtauchila anasema Snapchat huko hata mwanaume hatakiwi kabisa. Tibwe, umeisikia hiyo? Salumu Simba Fumo anasema Instagram, Snapchat na Facebook. Natres anasema sio watu wazima tu, mwanaume yoyote hatakiwi Snapchat. Frank Kaijage anasema Instagram na TikTok, Snapchat nayo. Bwana tu anasema toa yote hapo, niachie tu mimi Facebook, FB na WhatsApp. Kijana wa Kisouth anasema Insta na Facebook. Mtu mwingine hapa anasema Insta, Snap, Facebook, TikTok, watu wazima wafaa kutumia WhatsApp tu. Hii ni kwa usalama wao. Hii imekaaje Tibwa kwako?
Kwamba?
Snapchat. Wanaume hawaruhusiwi Snapchat.
No. I think ni jinsi ambavyo wewe mtandao wowote, hamna ambao mtandao umewekwa jinsia. Ndio maana pale unapokuwa unajiunga inakupa option ya wewe kusema ni male au kusema wewe ni female.
Men and women. Yeah.
Siku hizi wameongeza hadi zile zingine. So ni jinsi ambavyo wewe unautumia huo mtandao. Probably kwa sababu Snapchat imetumika zaidi na wasichana ku show off what they have and what they do. Lakini pia kuna wanaume ambao wanaitumia Snapchat exactly provocative kwa kuonesha their businesses na vitu vingine kutokana labda ya wasichana ambao wengi wako Snapchat.
Yeah.
Au kuna sababu nakumbuka Snapchat ilikuwa inatengenezwa ni mtandao wa wale ambao wana travel sana. Ulikuwa umetengenezwa ni mtandao kwa ajili ya watu ambao wanasafiri kuonesha mazingira waliopo na kujua Marafiki ambao wako karibu ya hayo maeneo ambayo wapo, kwamba leo niko Tanzania, nimesnap niko Tanzania, lakini kwenye GPS kumbe na Fivushka nao uko Tanzania, I can see you here.
Exactly. Yeah.
So yeah.
Yeah, lakini pia naona hao watu wazima sasa kitu ambacho tunatakiwa waweze kukifuata ni like the privacy policies, waweze kuvijua na pia waweze kujifunza hata technology, na pia wasiwe afraid to ask. They have to be waulize.
Me I can say watu wazima wawepo, basi wasiwe engaging sana, kwa sababu tunaposema engaging kwamba wewe ukiwa ni basi act like an adult kwenye hiyo mitandao ya kijamii, alafu pia usiwe very contradictory.
Yeah.
Kuna mtu mwingine anakuambia, "We mtu mzima huyo, hivi kwa nini unajizalilisha sijui nini?" No.